Ibada tatu zilizopita kwenye huu mfululizo wa Imani Ishindayo, nilikuwa nafundisha somo nimeliita kanuni au sheria tano za imani. Nilikuwa nafundisha Jumatano, si ndio? Na tulikuwa tumefika kanuni ya ngapi? Ya pili, tukawa tumeanza kugusagusa ya tatu ambayo ni kanuni ya nini? Ya conviction, right? Kushawishika. Sasa you see that one nitaigonga tena Jumatano. Ila kwa leo tuje hii inayofuata ambayo ni kanuni ya nini? Kanuni ya kutamka imani. Kanuni ya kutamka imani. Naomba nikukumbushe kama namna ya kwanza, Marko sura ya 11 mstari wa 23. Anasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwenye Kiingereza New King James anasema, for assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done. Anasema, he will have whatever he says. Sema na mimi, he will have whatever he says. Kwa mujibu wa hili andiko linatuonesha kwamba utakuwa na unachosema. Anasema he will have whatever he says. If he has said it by faith, he will have it. I have what I say. Brothers and sisters, maisha yako ni jumla ya maneno ambayo umekuwa ukiongea. Whether unajua au haujui, maisha yako yalivyo leo ni jumla ya maneno ambayo umekuwa ukiyasema, either katika imani au katika hofu. Maneno ambayo umekuwa ukiyasema katika imani au katika hofu ndiyo jumla ya maisha yako. Maisha yako ni zao la maneno ambayo umekuwa ukiyasema, whether unajua au haujui. Maadamu umekuwa ukiongea aina fulani ya maneno kwa imani au ukawa unaongea aina fulani ya maneno kwa hofu, you have what you say. I mean, ili andiko linaogofya kwa sababu ukiangalia tense anasema he will have whatever he says. Says hapo ni nini, watu wa Mungu? Si ni ndio ile ya wakati wote? Is it present continuous tense? Wakati uliopo endelevu. Anasema he will have whatever he says. Manake mtu akijifunza imani, see this scripture. Anasema he will have whatever he says. Manake mtu akijifunza imani na akajifunza kutumia kinywa chake kutamka imani wakati wote katika hali zote, he will have whatever he says. Atakuwa na anachosema. Si hili ni andiko la ajabu, linatuonesha uwezekano wa maisha mapya ambayo bado hatujaanza kuyaishi. Maisha ya kuwa navyo kwa sababu umesema unataka kuwa navyo. Umeelewa hili andiko? Hili andiko linatuonesha unaweza kuwa navyo kwa sababu umesema. Vitu vyako vipo kwenye kinywa chako. Think about that. Kama he will have whatever he says, kinachofanya ahave ni kusei kwake. Brothers and sisters, hiyo ndoa ipo kwenye kinywa chako. Hao watoto wazuri unaowataka wapo kwenye kinywa chako. Hiyo biashara na maongezeko vipo kwenye kinywa chako. Huo ustawi upo kwenye kinywa chako. Hiyo afya ipo kwenye kinywa chako. You have what you say. Ninaanza kwa kukuambia, ukiamini hiki neno linasema, utaona kwamba kumbe maisha ya mwenye haki yanaamuliwa na kinywa chake. Maisha ya mwenye haki yanaamuliwa na maneno anayoyasema. Neno la Mungu kwenye moyo wako likija kwenye kinywa chako ni namna yako ya kuzalisha aina yoyote ya matokeo unayoyataka. Nimejaribu hiki kitu kwa udogo tu na nimeanza kuona matokeo. Sijafanya vizuri sana, lakini nimeamua kwa hili neno leo nitafanya bidii zaidi. I have what I say. Sema na mimi, I have what I say.
I have what
Sema I have by saying.
I have by saying.
See this scripture. Anasema mwenye imani akiamini kwamba imani yake ina nguvu na akaanza kuyazungumza yale anayoyataka yatokee kwamba yatokee, akaanza kuyaita ambayo hayajakuweko kana kwamba yapo, akianza kutamka uhai, akianza kutamka ustawi, akianza kutamka maongezeko, au akianza kutamka jambo fulani life, maandiko anasema kwa maneno ya kinywa chake atapata. I submit to you, katika ufalme huu tunapata kwa kuzungumza. This is the word of God. If you can believe it, if you can believe it, he shall have whatever. Sema na mimi, whatever. Whatever ni whatever. Ni pamoja na hilo jambo lako lipo ndani ya whatever. Watu wa Mungu, mnaelewa nachosema? Nachosema hivi, biashara ili uipate, usijifunge kwenye namna za kawaida peke yake. Anza kutamka ile biashara kwamba unayo. Mungu atajua yeye atafanyaje ili uipate, kwa sababu neno lake limesema Ukiwa na consistency kwenye kukisema kitu, you will have what you say. Sasa hivi ni nini ambacho unataka kuhave ambacho unakisay? It's important. Maisha yako sahihi ni nini ambacho unakitafuta katika Mungu? Hicho kitu tulitakiwa tukukute unakizungumza. Lazima uwe na nafasi, lazima uwe na muda wa kuzungumza unachotaka kitokee. Na hapa siongelei kumuomba Mungu, kusema Mungu ninaomba jambo fulani litokee. Watu wengi tuna nguvu kwenye kupeleka hoja zetu mbele za Mungu. Baba, ninaomba unipe jambo fulani. Ukimaliza kuongea na Mungu kuhusu hilo jambo, ukiamini kwamba tayari katika roho Mungu amelisikia na amekupa, hakikisha haumalizi session yako ya maombi bila kukitaja kile kitu kwamba ni sehemu ya maisha yako. I'm going to teach you things kama ukiwa tayari leo. If your spirit is light, ukiwa na wepesi katika roho kama ilivyo kweli yetu, I'm going to teach you things tonight, today. Ukishaomba kwamba Baba, ninaomba unipe aina fulani ya biashara, na ukaamini moyoni mwako kwamba umepokea kutoka kwa Bwana katika roho, utaanza kuzungumza kama mtu mwenye hiyo biashara kwamba kufika mwaka huu mwezi wa 7 ninayo biashara hii itakuwa imetokea. Anasema you will have what you say. If you don't have it, it's because you have not been saying it. At least not in faith. Lazima uwe na talking sessions. Talking sessions, sio praying sessions, talking sessions. Unakaa hivi sio ili kuomba, no. Unakaa ili kuumba kwa kupitia maneno yako uhalisia unaoutaka kwenye maisha yako. I have talked to God, nimeongea na Mungu na amenisikia na nimepokea. Namna ya kukihamisha kile nilichopokea katika roho kije katika mwili ni kukizungumza kwamba kinatokea kwenye maisha yangu. This is a creative session. We don't present requests only. We create. Watu wa Mungu, maombi hayaishii tu kusema Baba, ninaomba unipe kitu fulani, alafu kimaliza unasema asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Au ile kusema katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Au hivyo unaposema ninaomba na kushukuru, hivyo kusema ninaomba na kushukuru ndio kushukuru. No, kushukuru ni kushukuru. Haujashukuru kwa kusema ninaomba na kushukuru. Kama uliomba ni umeomba. Kama hujashukuru haiwi umeshukuru kwa kusema ninaomba na kushukuru. Shukuru Baba, asante kwa sababu haya niliyoyaomba nimeyapokea, ninayo na yatatokea katika mwili, nitayaona yakidhihirika kwenye maisha yangu. Shukuru kwa kushukuru, sio kushukuru kwa kusema ninaomba na kushukuru. Ni sawa na useme hivi, Baba, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Umeomba? Haujaomba. Ila kushukuru, nafikiri unaweza kushukuru kwa kusema nimeshukuru. Hiyo sio ufunuo. Hiyo si ni kitu rahisi, ulitakiwa tu uelewe. Is that a revelation? It's not a revelation. Mwambie mwenzako, practice talking sessions. Hey, hey, hey. Unakaa hivi nyumbani kwako kwenye kiti chako, unayaumba matokeo unayoyataka kwa maneno ya kinywa chako. Kwa jina la Bwana Yesu, mwaka huu kabla haujaisha, itakuwa hivi kwenye uchumi wangu, nitakuwa nimeenda mara tatu ya nilivyo sasa, in the name of Jesus. Unaweka na makadirio yako ya kiukuaji ambayo unayataka, unayataja, unayazungumza katika jina la Yesu. Kufika 2027 nitakuwa nina watoto 14. Unaona kwa nini nimecheka? Wewe uamini, na mimi nimechagua kwamba imani yangu mimi haitahusiana na kutokuamini kwako. Zaeni mkaijaze nchi. Hatuchagui maandiko ya kushika, tunashika yote. We are on a mission kuijaza nchi, na hii haiwezekani pasipo muujiza. Mbia Baba, mimi kila mimba ikinasa kwa mke wangu watoke watano watano. Wanawake wameshtuka, wamesema Yesu. It won't work unless mke wako na yeye ana imani moja na wewe kwenye hilo jambo. So relax, breathe, breathe. Labda kama anabeba yeye kwenye tumbo lake, lakini kama ni kwenye tumbo lako, kama ni kwenye tumbo lako haitakuwa usivyoamini, haitakuwa usivyoridhia. So breathe. Praise the Lord. Now anasema he will have whatever he says. Niangalieni watumishi wa Mungu, niangalieni tena. Maandiko anasema you will have whatever you say. We have by saying. If we don't have it, we have not been saying it. Alafu anasema he will have whatever he says. Sio whatever he said. He says. Manake leo analiongea, alafu kesho analiongea tena, alafu kesho kutwa analiongea tena, alafu analiongea tena. Actually neno hapa ni continue saying. You can have it by saying it. Sijui ni mimi tu ambaye ninakuwa excited na haya mambo kwa sababu yanaanza kunionyesha kwamba kumbe maisha ni rahisi. At least maisha ya muamini yanatakiwa kuwa rahisi. No, no, watu wa Mungu, think about it. Asiyeamini, kama sisi tuta have by saying, asiyeamini hataki kulingana na sisi kwenye matokeo, kwa sababu hawezi kutumia kanuni asiyoijua ambayo hana access nayo. What do you want to see kwenye biashara yako? Say it. What do you want to see kwenye huduma yako? Say it. He shall have whatsoever he says. Ndio maana unatakiwa kuwa unajua unataka matokeo gani mwaka huu.
Kwa sababu kama hauyajui, huaga unasei nini? Huaga unasema nini? Acha kusema mwaka huu ninaongezeka. Kuongezeka ndo kufanyaje? Unamaanisha kunenepa au? Unene ni maongezeko. The image of God is growing. Hallelujah. Yeah, some of us sasa hivi tunafanya jitihada, tunataka tuone hivi tukila mpaka mwisho tunanenepa mpaka wapi? Practicing that. Na alhamdulillah. Si mbaya. Si mbaya. Juzi nimeangalia kidogo kwenye notebook yako nyumbani, ile notebook yako ile ya maombi, ifanye isiwe notebook yako ya maombi peke yake, ifanye kuwa ni notebook yako ya confession, ya ukiri wa imani. Haupeleki tu mahitaji mbele ya Mungu kuandika maombi yako, hakikisha unaandika ukiri wako wa imani pale. It's important. Unachotafuta exactly mwaka huu unapoisha ni kitu gani? Put it there. Tamka neno lililovuviwa. Na sasa hapa ndo nitachukua muda wangu mwingi sana. You see this your Bible? Hii Biblia yako. Wayunani, Wagiriki wanasema hivi. Wanasema hivi. Hiki kitabu ambacho kina maandiko, ambacho tunasema hili ni neno la Mungu, right? Wanaita logos. Sio lagos. Logos. L O G O S. Yeah? This is a logos. Ni nini? Ni jumla ya maandiko matakatifu. Yeah? Unaposoma hii inakusaidia, utajua kanuni za ufalme wa Mungu humu, utapata taarifa kuhusu Mungu humu. Lakini kuna neno lingine linatumika kuelezea neno la Mungu, linaitwa rema. R H E M A. R H E M A. Rema. Na wanapoifafanua wataalamu sasa, maana mimi sio mtunzi wa haya mambo, na mimi nakwambia nilichojifunza kutoka kwao. Rema ni neno lililovuviwa linalokuongelesha wewe kuhusu jambo fulani kwa wakati huo, linakuja na inspiration ya Mungu. Now, so you see, so what I'm trying to say now ni kwamba watu wengi, now listen, it's very important. Watu wengi wanavyosema ninasimama na neno, wanamaanishaga ninasimama na maandiko. Ukikuta mtu anasema ninasimama na neno, anamaanisha ninasimama na nini? Na maandiko, which is good. Anaposimama mbele za Mungu anafunua maandiko, anamwambia Baba, umesema kwenye neno lako 1 2 3. Anamkotia Mungu maandiko. Tunampelekea Mungu maandiko. Kwa tunasema tumeomba neno. Kwa nini? Kwa sababu tumeomba maandiko. It's a good place to start. Watu wa Mungu, zaidi ya kumkotia Mungu maandiko unapokuwa unaomba, jifunze kuomba au kuzungumza mbele za Mungu nini yale maandiko yamefanya kwenye moyo wako, ile revelation ambayo maandiko yameacha kwenye moyo wako, lile ndiyo neno la Mungu. Neno la Mungu sio maandishi ya kwenye Biblia. Neno la Mungu ni kile hayo maandishi yamefanya kwenye moyo wako Roho wa Mungu alipoyavuvia. Kwa unaweza kuomba neno bila kuquote maneno kama yalivyoandikwa kwenye Biblia. Quoting scriptures does not necessarily equal to praying the word. Unaweza kuquote hayo maandiko unaweza ukayaquote hata 50 kwenye nusu saa yako ya maombi. Alafu Mungu anapokusikia hasikii uhai, kwa sababu uhai haupo kwenye maandiko. Uhai upo kwa Roho anayehuisha. Anasema maandiko huua, Roho ndiye mwenye kutia uzima. So unaposoma neno nao au unasikiliza mahubiri, kuna namna Roho wa Mungu anahudumu nguvu ndani yako, ufahamu ndani yako, maarifa ndani yako. Something enters your spirit. It is that thing that has entered you ndo unaichukua na kuanza kutransact nayo mahali pa maombi. It's very important you understand what I'm saying. Neno la Mungu hili lilipatikana kwa uvuvio. Walivuviwa kusikia au kuona walichoona, alafu wakavuviwa kuandika. Na kuvuviwa ni nini? Ule uwezo waliopewa kuona katika roho au kusikia Mungu anapozungumza na kucapture ile message ambayo Mungu anaizungumza. Ule uvuvio Ndio unaofanya hiki kitabu kionekane kina maana. Ukiondoa uvuvio, ukiondoa inspiration, ukiondoa ile nguvu iliyohusika kwenye kupata na kuandika hii message, hiki kitabu ni kitabu kama vitabu vingine vyote. Now, kama hiki kitabu ambacho tunakiita neno la Mungu kilikuja kwetu kwa uvuvio, wewe unapochukua haya maneno yaliyoko hupo ndani na unataka uyatumie kuumba matokeo unayoyataka, hauwezi kuyatumia ukiwa nje ya uvuvio. You must be inspired to work the inspired word of God. Hili neno halikuandikwa na watu wakiwa mwilini, lililetwa kwetu na watu walio rohoni. Halitafanya kazi kwako kama unalipokea na kutaka kulitumia ukiwa mwilini. Ni lazima uwe rohoni. Ndio maana unapokuwa na jambo lako unataka kulisort pale kwa kutumia neno la Mungu katika maombi, hauanzi tu kwa kusema Baba, neno lako limesema, oh, neno lako. No, you sit down first mpaka roho yako itiwe uhai kwa namna fulani. Unajijuaga wewe roho yako ikitiwa uhai, ikiwa quickened, si unajifahamu? Kunakuwa na tofauti sana unapoomba katika upako wa Roho Mtakatifu na unapoomba kwa jitihada. Wakati mwingine ili tufike mahali pa kuomba katika upako wa Roho Mtakatifu, tunaanza kuomba kwa jitihada kwanza. Sisikii nguvu zozote, sisikii mtembeo wa Roho Mtakatifu ndani yangu, lakini nitaanza kuomba ili nifike mahali pa kusikia huo mtembeo ndani yangu, pa kusikia hiyo inspiration ndani yangu. Wakati mwingine tunaanza kunena kwa lugha, sio kwa sababu tayari tumeshapanda mahali fulani katika roho. No, tunanena ili tupande. Haleluya. Wangapi tunaanzaga kuomba tukiwa mwilini? Inatokea mara nyingi, si ndio? Mara akili yako inapotea, mara nini, yani a lot is happening, ila unaendelea kuomba, na kadri unavyoendelea kuomba utaushinda huu mwili na distraction zake, utaingia mahali fulani katika roho. Ukiingia pale mahali katika roho, that brother is the place. Pale ndio mahali ambapo sasa unatakiwa uanze kusema kwa jina la Yesu, ninakuagiza e mwili wangu usikae na magonjwa tena. Hauongeleshi mwili wako ukiwa katika mwili. Maneno yale yale unayoyaongea ukiwa katika mwili, unapoyaongea katika roho yanakupa matokeo tofauti kabisa. Same words, maneno yale yale, lakini nguvu tofauti. Si kwa sababu maneno yamebadilika, lakini kwa sababu umeyatamka kutokea mahali tofauti. Ukiwa na serious issues unazotaka kuzigeuza kupitia maneno ya ukiri wa imani au kupitia maombi, subiri kwanza, usiwe na haraka. Ndio sasa kunakuwa na wimbo wa kuabudu pale. Unatafuta nini kwenye huo wimbo? Unataka ukusogeze mahali. Ndio sasa unakuta unaanza kunena kwa lugha, rababa kosha takaba. Hizo lugha zenyewe unaonena wakati mwingine unapotea njiani, mpaka adui anakuambia unaona ulivyochanganyikiwa wewe. Ndio lugha gani hizo? Unaona, your mind is playing you tricks. But you continue. Why? Unataka ufike mahali fulani ndo uweze kuliaddress hilo jambo katika roho. Nisikilizeni watu wa Mungu. Usishindane na adui ukiwa mwilini. Mwilini ndio mahali pake, hautamshinda. Mwilini ndio uwanja wake wa nyumbani. Hautatoboa. Hautatoboa. Kama unaliaddress lile jambo, kwa mfano una ugonjwa katika mwili wako, right? Unapoanza kuaddress, alafu macho yako yote na akili yako bado imefocus na ule ugonjwa, hauwezi kutoboa. Ni lazima roho yako itoke kwenye kushikwa na hiyo hali, ipande juu kwanza katika Mungu. Ufike mahali ambapo unaanza kujiona katika nuru ya vile maandiko yanasema kuhusu wewe, kama mwenye afya wa Mungu, kama aliyeponywa wa Mungu, sio kama mgonjwa anayeng'ang'ana kupona. Kama ambaye tayari alishaponywa pale msalabani. Namna ya kupanda katika roho ni kwa kurejea msalaba. When you revisit the cross, you ascend from the flesh into the spirit. Kwa sababu unapouangalia msalaba hauoni nguvu ya mateso yako ya kimwili yanayokusumbua saa hiyo, unaona nguvu ya matokeo ya kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani. After you have ascended, ukiwa hapo ambapo the only thing unachoona ni kile ambacho Yesu alifanya, ndio unaweza kumwambia shetani, toa mikono yako michafu kwenye mwili wangu, toa mikono yako michafu kwa mtoto wangu, toa mikono yako michafu kwa watu wangu. Unamwaddress sio ukiwa kwenye level ya mwili mahali ambapo alikuletea tatizo, ukiwa kwenye level ya roho mahali pa juu, you speak and he hears. Tuna maneno makubwa yanayoonekana kama vile ni maneno ya imani, lakini tunapoyazungumza tunayazungumza tukiwa tuna hofu kwenye mioyo yetu. Tunazungumza tukiwa tunaona kabisa yanaenda na yanaturudia, hayafanikiwi kufanya lolote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunayazungumzia tukiwa mwilini. Take your time, usiwe na haraka yoyote. Take your time, anza kumwabudu Bwana. Take your time, anza kumwabudu Bwana. You see, kitu kimoja kuhusu sifa. Oh my, oh my, oh my.
Kitu cha ajabu kuhusu kumsifu Mungu si kwamba Mungu anahitaji sifa zetu ili yeye awe Mungu. He is God hata usipomwabudu. Ukweli kabisa wa juu ni kwamba Mungu alituwekea mfumo wa kumsifu na kumwabudu kwa ajili ya kutusaidia sisi. Kwa sababu kadri unavyomsifu, kadri unavyomwabudu, ndivyo ambavyo Mungu anaongezeka kwenye moyo wako. Kwa maana ya unaanza kumwona ni mwenye nguvu kuliko ulipoanza kuomba. Unaanza kumwona ni mwenye nguvu kuliko ulipoanza kuabudu. You see, kadri unavyomwabudu ndivyo ambavyo anaongezeka ndani yako, anakuwa magnified mbele ya macho yako. Brothers and sisters, muda sio mrefu utaanza kumwona yeye ni mkubwa kuliko matatizo yako, yeye ni mkubwa kuliko mlima uliosimama mbele yako, yeye ni mkubwa kuliko hali zilizosimama mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu umepanda katika roho, umefika mahali, na ukifika hapo ndio unaweza kusema ninakuijia kwa jina la Bwana. E malango yangu ya fedha funguka, ninakuijia kwa jina la Bwana. E afya yangu pangilikana, kuwe na uzima kwenye mwili wangu, kuwe na uzima kwenye mifupa, kwenye mapafu yangu. When you speak the word, when you speak from that place, ukinena kutokea hapo, unayoyaambia yatasikia. Anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Kristo ni Bwana. Ni kama tu jina lake likitamkwa kutokea mahali pa juu.
Amen.
Are you hearing what I'm saying?
Oh yes.
Usiliaddress tatizo ukiona uko nalo level moja. Don't wait first. Wait first, wait first. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga, kukanyaga, kukanyaga nyoka, nge na mamlaka zote za shetani. Hauwezi kuzikanyaga kama unaona uko nazo level moja. That's the problem. Watu wa Mungu, unawezaje kukanyaga hii mimbari wakati iko level ya juu? Ili uikanyage lazima uishushe kwanza. Lazima uishushe kwanza. Ikishuka itafika mahali ambapo hauhitaji kutumia nguvu, utafanya tu hivi. Why? Iko chini yako. Are you hearing me? Tunapambana kuvikanyaga kwa ulimwengu wa roho vitu ambavyo bado vimesimama. Vishushe kwanza moyoni mwako, vishushe kwanza kwenye akili yako kwa kutumia tafakari za neno la Mungu. Unatafakari neno, unatafakari ukuu wa Mungu kwanza, unatafakari nguvu zake, unatafakari nguvu iliyo kwenye jina la Yesu, unatafakari Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, alivyo mkubwa kuliko vyote vilivyoko huko nje. Utafika mahali ambapo lile tatizo lililokuwa linaonekana kama mlima mkubwa mbele yako unaliona kama kitu unachoweza kukanyaga. Then, only then, unaweza kaliambia kwa jina la Yesu, out of my way, out of my way. Na unapoliambia hauliambii kama vile kutakuwa na majibizano kwamba either litaondoka au halitaondoka. Umeshamaliza moyoni mwako kwamba hakuna ubishi, nikiliambia out limeenda. Actually, siku moja nilikuwa najiandaa kuja kuombea wagonjwa hapa kanisani. Nimesema tutakuwa na miracle service, kwa tutaponya wagonjwa hapa ndani. And so I'm preparing. Na nikiwa katika maombezi nikapata hii revelation ambayo naongea na wewe. Usiwaombee mwilini, usiwahudumie ukiwa mwilini. Hakikisha wewe unapanda rohoni na unapanda nao. Now listen, this is very important. Na unapanda nao. Mwilini hawa wanaumwa, tukiwaangalia kwa jinsi ya mwili wanaumwa, lakini tukinyanyuka nao kwenye imagination zetu, tukawa tunawatazama na kujitazama sisi tukiwa kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu. Kwenye ule ulimwengu hakuna mwana wa Mungu ambaye ni mgonjwa. Hakuna mwana wa Mungu ambaye ni mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu kifo cha Bwana Yesu na kufufuka kwake kulihudumu uzima wa milele ndani ya kila mwamini. Na moja ya kazi ya uzima wa milele ni kuhakikisha wana wa Mungu wanakaa kwenye afya kamilifu. Watu wanaumwa mwilini tukiwaangalia kwa vipimo vya mwili, lakini tukiwaangalia katika roho, they cannot be sick. Ndiyo maana ukioperate kutokea hapo, unaweza kaja kumwambia mtu ambaye anaona anaumwa, ukamwambia hivi, wewe ni mzima. Hausemi pona. Ukisema pona unaongea ili tu kumsaidia, kwa sababu bado hawezi kuelewa unachoongea. Lakini kama angekuwa kwenye frequency moja za kuona pamoja na wewe, ungemwambia wewe ni mzima, kwa sababu huu ndio ukweli wa yeye alivyo katika roho. Na yeye angesema japo ninasikia maumivu katika mwili, lakini ninachukua hili kama kweli ya maisha yangu, mimi ni mzima. Then akiamini unachosema, anaenda aliye mzima.
Oh yes.
Tunapambana vita zetu za kiroho tukiwa mwilini, ndio tatizo. Mwilini ndio uwanja wa mapambano wa adui, ndio uwanja wa nyumbani. Hautatoboa. Ascend. Mwambie mwenzako panda hata juu.
Panda hata juu.
Mwambie tena panda hata juu.
Panda hata juu.
Akuoneshe yasiyo na budi kuhusu maisha yako.
Yes.
Mwambie panda hata juu, Akuoneshe yaliyo kweli kuhusu maisha yako.
Panda hata. Akuonyeshe yaliyo kweli kuhusu maisha yako.
Akuoneshe yaliyo kweli kuhusu maisha yako.
Akuonyeshe yaliyo kweli kuhusu maisha yako.
Oh, brothers and sisters, yaliyo kweli kuhusu wewe ni kwamba katika yeye wewe ni mwenye afya. Yaliyo kweli kuhusu wewe ni kwamba katika yeye wewe ni mwenye uzao.
Amen.
Yaliyo kweli kuhusu wewe ni kwamba katika yeye unaenda mbele, unaongezeka, unastawi, unakuwa mkuu.
Amen. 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 Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Vita ya kiroho na process ya kuumba matokeo kwa kanuni za kiroho inaanza kwa kuredefine truth. What is true? Ni katika mwili ndio tunaona hilo tatizo ni kweli yako. You have to redefine kwamba symptoms katika mwili wangu sio kweli ya kweli kuhusu mwili wangu. Let us redefine normal. Let us redefine truth. Let us redefine facts. Kusipokuwa na redefinition ya kweli ni nini, uhalisia ni nini, lazima tu define uhalisia. Unasema siwezi kuongea hivyo kwa sababu uhalisia ni kwamba bado ninaumwa. Umeushika uhalisia kwa jinsi ya mwili, kuna uhalisia kwa jinsi ya roho. Anasema vinavyoonekana ni vya kitambo, they are subject to change. Uhalisia wowote unaoonekana ni wa kitambo, upo subject to change. Uhalisia, anasema visivyoonekana ni vya milele. Visivyoonekana, uhalisia usioonekana kuhusu wewe, ule ndio wa milele, ndio permanent kuhusu wewe. Do you know what that means? Mpaka daktari akwambie una HIV, una cancer. Cancer imeonekana. Imeonekana kwenye vipimo na vinavyoonekana ni vya kitambo. They are subject to change. Is it a fact? Yes, in the natural. Lakini sio fact yangu ya kweli ya maisha. Fact yangu ya kweli ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi niliponywa. Mimi ni mwenye afya ndani ya Kristo. Ninapochukua hii fact ya pili ya kweli, huu uhalisia wa pili wa ukweli, nikaanza kuulazimishia kwenye hali ya mwili wangu, mwili wangu hauna namna isipokuwa kusarenda kwa ile fact ninayoitambua katika roho. Redefine uhalisia. Uhalisia ni nini? Sio ilivyo katika mwili, ni ilivyo katika roho. Is this making sense? Mwambie mwenzako uhalisia katika roho
Uhalisia katika roho ndio uhalisia wa maisha.
ndio uhalisia wa maisha yako. Uhalisia katika roho ndio uhalisia wa maisha yako.
Uhalisia katika ndio uhalisia.
Mwambie hama ulimwengu wewe.
Hama ulimwengu wewe.
Hallelujah. You see, unaweza ukasikia ushuhuda wa jirani yako kwamba Mungu amemtendea jambo fulani, na tunasemaga shuhuda zinajenga, which is true, lakini shuhuda zitatupeleka mpaka umbali fulani tu. Kuna umbali hatuwezi kuendelea kwa ushuhuda wa mtu. Ndio maana utaona ule ushuhuda umekutia hamasa, umeilift roho yako, ila baada ya kitambo unaacha kuwa na nguvu tena kwenye moyo wako. Hatuwezi kuyabeba maisha yetu kwenye eneo fulani kwa sababu tumeona Mungu akimsaidia mtu kwenye lile eneo. Kile tulichoona kwa jirani yetu kitatuambia tu kwamba oh, kumbe kuna uwezekano Mungu akamvusha mtu kwenye hili jambo, akafanikiwa kwenye hili jambo. Lakini ni lazima sisi tutafute neno kwa ajili yetu ambalo hilo tutasimama juu yake. Hausimami kwenye shuhuda za mtu, unasimama kwenye neno la Mungu. Ushuhuda utakukataa, kuna level utafika ushuhuda utakukataa. Petro anamuona Bwana Yesu anatembea juu ya maji. Hakusema hivi, kumbe inawezekana, nakuja, aanze kutembea juu ya maji. He said, oh, kumbe inawezekana, niambie nije. Watu wa Mungu, kuna tofauti gani ya niambie nije na kusema nakuja? Kwa sababu tayari upo ndani ya Petro wa kwenda, ila haendi tu kwa sababu yuko tayari na ameona kwamba mwingine Bwana Yesu anafanya kile kitu. Anasema hivi, niambie nije. Manake nipe neno. Sitaki kutembelea ushuhuda wako. Sijui wewe na Mungu mmeongea nini. Sijui neno lililokubeba wewe ni neno gani. Mimi nataka unipe la kwangu, niambie nije. Kwa Petro alitumia ujanja mkubwa sana. Hatua yake ya kwanza anayoichukua, amekuwa inspired na ushuhuda wa mtu, lakini kwa kweli anatembea kwenye neno. Brothers and sisters, Petro alipotembea juu ya maji, alitembea juu ya neno. He said, give me a word. I just want a word. Kabla sijathubutu, nisije nikafa. Just give me the word. Just give me rhema. Hakusema hivi, hivi Yesu anapotembea juu ya maji hivi ndio vile vile ambavyo bahari ya Shamu iligawanyikaga. Mto Yordani Ukagawanyika. Kumbe hii mambo ni rahisi tu wazee. Oya, baadaye awaache kwenye boti, aanze kutembea juu ya maji. Inawezekana asingerudi kwenye boti milele. He said, I want the word. Give me the word. Niambie nije. Maana yake unaelewa maana yake? Anasema hivi, ukiniambia wewe nije, nikizama sio shughuli yangu. Ni wewe uliniambia nije. Ninajua nitatembea juu ya maji kwa sababu nina neno. Ninajua utanibeba nitembee juu ya maji kwa sababu wewe ndio uliyeniambia. Na wewe unakuwa responsible kuhakikisha ulichosema kinatokea. Usianze safari kama Bwana hajakwambia anza. Pata neno. Pata neno. Unaendelea na utumishi kwa neno gani ambalo Mungu amekusemesha? You must have the word. Hiyo biashara, neno gani Mungu amekusemesha? Ni neno gani ambalo unasema hili ndio neno ambalo Bwana alinipaga nikaanza safari yangu ya kutembea juu ya maji kwenye biashara, ya kutembea juu ya maji kwenye ndoa. What is the word? Mwanzo wowote wa safari yoyote unayotaka kuifanya ni mwanzo wa kuanza na neno. Una uhakika utafika ng'ambo ya pili kama unaifanya safari yako kwa neno. Is pastor making sense this morning? Bro, kwamba Mungu amefanya kwa mtu haina maana atafanya kwako. Ni habari mbaya lakini ndio ukweli. Weka hapo ukisema Baba kama ulivyotenda kwa fulani tenda na kwangu. Baba kama ulivyotenda kwa fulani tenda na kwangu. That is for baby Christians. Oh. The more you grow, inatakiwa kuwa kwanza Baba nipe neno. Na bahati mbaya ni hii. Unaweza kuona mtu anatembea juu ya maji, mtu anafanya muujiza fulani, anapata matokeo kwenye eneo fulani, akakwambia kabisa neno ambalo linambebaga yeye kwenye hilo jambo, alafu hilo neno wewe unapolisikia halitengenezi imani ndani yako. Nisikilizeni, you need to get this one. Oh. Unajua sisi tunasemaga mtumishi, nipe siri ya mafanikio yako. It's good to learn from people. Ila kuna wakati siri iliyofanya kazi kwa mtu inaweza isifanye kazi kwako kabisa. Kwa unahitaji kudiscover wewe namna yako utakavyofanya vitu vyako. Mtu anaweza akakwambia hadi neno ambalo Mungu alimpa likampa matokeo fulani makubwa. Kilichofanya limpe sio kwa sababu ni neno tu, ni kwa sababu ya ambacho neno lilifanya na moyo wake. Liliweka imani huku ndani, liliweka uthubutu huku ndani. Anapokusemesha wewe neno lile lile ambalo lilimfanya vitu vya ajabu yeye ndani, wewe unapolisikia linakuja tu kama taarifa. Kitakachokubeba sio taarifa, ni ule moto ambao umetengenezwa ndani yako kwa neno. Ile energy ya imani kwamba yeah, it is possible, it is for me, it is for now. Pata neno. Na sasa again remember, nikisema pata neno simaanishi pata andiko. Unakumbuka ambako nilianza, right? Na nitaeleza vizuri about that hivi tunavyoendelea. Simaanishi pata andiko. Ukipata andiko, andiko likupeleke mahali. Utaquote maandiko na utafia ukiquote maandiko. Utafeli ukiquote maandiko. Power haipo kwenye maandiko. Power ipo kwenye ambacho maandiko yanaweka kwenye moyo wako. Ile imani ambayo maandiko yanazalisha ndani, ule ujasiri ambao maandiko yanazalisha ndani. You know, neno linapofunuliwa kwako utajua kwamba hiki kinachosoma hapa sio maandiko tu. Utajua kwa sababu kuna namna neno likilipuka huku ndani linakuja na energy. Rema comes with energy. Yes, it does. Neno la majira, neno la wakati la kwako linakuja na energy. Ndio unashangaa, unaona. Bwana asifiwe. Niambiane ninyi watu wenye akili timamu, mniambie hizi hesabu zimekaaje hapa. Eti Mungu anatokea hivi kwa Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, kwa mara ya kwanza ndo unakutana, ondoka uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Alafu eti Ibrahimu anasikia, alafu anaamua kweli kumbeba mke wake na vitu vyake, wanaanza safari kwenda mahali wasipopajua. Wewe ukisomaga hilo neno, wewe ukisoma hilo neno, acha tu kwenda mahali usipopajua, hata unapopajua halikupeleki. Why? Kwa sababu lilipoenda kwake kwa mara ya kwanza lilienda kama uvuvio. Si kama mnaelewa anachosema watu wa Mungu? Wewe likija kwako lisipokuja na uvuvio kwenye moyo wako halitakusukuma, kwa sababu kinachomsukuma mtu ni ule uvuvio wa ndani. So I'm saying again, ni neno gani linakusukuma? Unaanza kitu hivi, unaona kabisa kinaenda kufa, lakini bado umeking'ang'ania mpaka mwisho. Nini kinakufanya uking'ang'ania mpaka mwisho? Kwa sababu kuna vitu Mungu alisema na wewe. Kwa kweli hauendelei kwa sababu ya dalili za nje, unaendelea kwa sababu ya neno lilichofanya kwenye moyo wako. It's a journey of faith. What has God said to you? Kama umeelewa ninamaanisha kutafuta neno ni kipengele kabisa. Yaani hivi kabisa ni sawa kabisa ukiwa na mfungo wa siku 3 unatafuta tu neno kutoka kwa Bwana. Sio andiko, neno. Ufunuo. Kumbuka sheria ya pili kwenye zile sheria 5 za imani ni sheria ya nini? Ya ufahamu au ufunuo. Hakuna imani kama hakuna ufunuo, kwa sababu ufunuo ndio rema. Hakuna imani kama hakuna ufunuo, hamna. Utasikiliza mahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, hayafanyi chochote na moyo wako. Kwa nini? Hamna ufunuo. Ni neno lililofunuliwa tu ndio linaweza likahudumu imani kwenye moyo wako. Kwa tenga muda, acha haraka, tafuta ufunuo.
Haya maisha ambayo tunaishi haya hatuna neno lolote kutoka kwa Bwana. It's not proper. No, it is not. I said hallelujah. Hivi kwa mfano akinyosha nitafanyaje? Nitaonana naye baada ya ibada eti? Kwamba naweza nikaanza upya saa hizi? Hamna, sio rahisi. Sio kweli. You see, Mwanzo 1 mstari, you see, usizungumze kabla Mungu hajazungumza ndani yako. Sio kwenye maandiko, ndani yako. Usizungumze. Napoongea kuzungumza, naongea kuzungumza kule ambako he shall have whatsoever he says. Anachozungumza ndani yako ndio uzungumze nje. Listen now, it's very important. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema hivi. Kuanzia mstari wa kwanza pale anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Afa anaendelea pale anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anasema Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya maji. Mstari wa tatu, Bwana akasema. Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya maji, akatembea juu ya vilindi vya maji. Bwana akasema. Mimi sasa kwa context ya hiki ninachofundisha leo, acha Roho wa Bwana atulie juu ya jambo, atembee ndani yako, umsikie akizungumza ndani, alafu useme kile ambacho unamsikia akisema ndani. Amini na kuambia hivi ninavyozungumza na wewe leo, mtu ambaye hataki kufanya vitu vikubwa na maisha yake, haya ni mahubiri magumu kwake, ambaye anawaza tu kodi, nyumba alipe, ajenge nyumba, anunue gari basi. Watu wenye maono, watu kabisa hivi wenye maono makubwa, wenye makusudi ya kufanya vitu serious na maisha yao, please nisikilize hiki ninachozungumza na wewe leo kwa nywele zako zote, akili zako zote na moyo wako wote, kila kitu. Kwa sababu this, nimefanya tafiti zangu, nimejua this is the way. Let the spirit move. And as he moves and speaks in you, you speak out what he speaks. Watu wa Mungu, ni pale tu tunapozungumza ambayo tunaona Roho anazungumza ndani yetu, ndipo yale tunayoyazungumza yatakuwa na matokeo kwenye maisha yetu. Ezekiel sura 37 mstari wa 5 na mstari wa 7, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie. Anamwelekeza nini cha kuiambia mifupa? Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Basi mstari wa 7, nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Sema na mimi, kama nilivyoamriwa. Anasema hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzie. Anasema nikatoa unabii kama nilivyoamriwa, sio kama nilivyojisikia, kama nilivyoamriwa. In other words, niliambia mifupa ambacho Bwana aliniambia niiambie. You know why that is important? Kwa sababu ukiambia hali yako ambacho unasikia Roho wa Mungu anazungumza ndani yako, hali haikusikii wewe, inamsikia Mungu. Kwa sababu kile unachozungumza at that moment sio hisia zako. Unaweza kuwa unaumwa, uko very tight, alafu ukakasirika kwa sababu unaumwa. Ugonjwa wako haitoshi ukisikia maneno ya hasira yako. Nimechoka kwa jina la Yesu, toka, toka, nimechoka. Nimechoka mimi nimechoka. Unaweza ukachoka na ukafa. Kuchoka is not enough. It is important. Lakini kule kuchoka kukufanye usikie ambacho Bwana anasema ndani yako kuhusu issue ya afya yako. Alafu ule uvuvio ambao unaupata. Sasa nikisema kusikia, hapo ndo watu wanaanza tena. Kwani sasa nasikiaje? Unasikia, kwani mimi unanisikiaje? Mbona unanisikia? Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilimsikia mzee Bishop Oyedepo akiongea jambo ambalo baadaye niliona Mwalimu Kenneth Hagin anaongea hivyo hivyo, Dr. Yonggi Cho anaongea hivyo hivyo. Nikajua hii ni kanuni. Kwa sababu ukiona mashujaa wote wanaongea kitu kimoja, ujue ni kanuni. Mzee alisema asilimia 75 ya muda wake wa maombi anautumia kutafakari neno. Alafu labda asilimia 25 hapo ndo atatumia kupeleka hoja mbele za Mungu na kutamka neno juu ya hali zake ambazo anataka kuona mgeuko. Asilimia 75 kwenye tafakari za neno, asilimia 25 kwenye maombi. Wewe asilimia 95 unazitumia kumwambia Mungu hoja zako. Asilimia 5 unagawanya. Asilimia 2 ni toba, asilimia 1 ni kusifu na kuabudu, asilimia nyingine ni kukumbuka ambacho maandiko yamesema. Unakumbuka, hautafuti uvuvio, unajikumbusha tu neno la Bwana limesema basi. You see, that's why tunakosa matokeo ambayo wazee wanasema wanayapata. Hivi mtu ambaye ametafakari jambo ambalo anataka kuliombea asilimia 75 ya muda wake, akianza kuomba, unafikiri ataongea hofu kwenye maombi hayo? Wangapi hapa umewahi kujikuta unaliambia tatizo ambalo liko mbele yako, toka, usionekane tena mbele yangu? Hata sio shetani, wewe mwenyewe unajiambia huku ndani, lakini haya maombi hayafiki popote. Yaani sio mlima unaokujibu, sio lile tatizo linalokujibu, ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unajiona kabisa kwamba ila kwa kweli Kristo tumaini letu.
Nikwambie kitu, hayo maombi hayafanyi kazi. Najuaje? Kwa sababu alisema mkiuambia mlima huu ng'oka na usione shaka moyoni mwako, mlima utang'oka. Maanake ukiwa unauambia na unaona shaka moyoni mwako, haung'oki. Kwa unaweza ukaomba na ukawa na uhakika kwamba maombi uliyoomba hayajafanikiwa kwa kuangalia tu wakati unapoomba kulikuwa na imani ndani au kulikuwa na shaka. Hauhitaji usubiri madhihirisho baadaye. Yaani kuna maombi hivi unatoka kwenye maombi unasema leo nimechemsha. Huwa mkweli tu na nafsi yako kusema kwa kweli leo sijafanikiwa, ngoja nitarudi tena kesho. Kwa sababu kanuni iko hapa, ukiuambia mlima ng'oka, sharti ni usione shaka. Maanake ukifika mahali ambapo utauambia ng'oka na hamna shaka moyoni mwako, ondoka ukiwa unajua umefanikiwa. Swali, unajifikishaje mahali ambapo hauoni shaka kabisa moyoni mwako? Sio kwa kuuambia ule mlima kwamba ng'oka, nakwambia sasa ng'oka. Haipo kwenye ukubwa wa sauti na kuongea haraka haraka. Kuna vitu vinafanana na kitu cha kiroho lakini ni vitu vya mwilini. Amini nakwambia, tukishaanza kumleta Mungu kwenye posture za kuomba, tumeingia kwenye matatizo. Yaani asipofanya hivyo haoni kama amepush kitu. Huu ni uchawi mwingine, ni uchawi wa kifundisho. Ninajua kuna mtu amekataa hivi ninavyokuambia. Kwa nini? Kwa sababu tayari imeshaanza kumuingia hiyo kitu, anatafuta pa kuegamia, kwa sababu huu mzigo leo yani lazima tupush hii mambo. Tumefikaje huko? Tumefikaje huko? Can you imagine Jesus yuko kwenye maombi? Ai, ai. Ai ndio nini? Ndio unanena kwa lugha au? Watu wa Mungu, let's be careful. Kama hivyo ndo ambavyo kweli kabisa Roho wa Mungu anauvuta moyo wako kuanza kuomba, I don't have a problem with that. Lakini kama unaichukua kama ni trend ya namna ya kuomba na kudhani kwamba nguvu ipo kwenye hayo mambo, you are in error. You are in a big, very big error. Upo kwenye makosa makubwa. Hivi ndivyo ambavyo watu wanaingiaga kwenye maimani ya kijinga. Hivyo hivyo. Since when Mungu amekuja kwenye posture? Since when? Tukikuona humu ndani, tukikuta tu tunakuja kukunyoosha. Kwambia mtumishi, nyoka, nyoka. Nyoka mtumishi, nyoka. Mungu yuko huku. Billy, I'm your pastor now. I'm telling you. Don't. Hii sina make sense? Don't, don't, don't. Au unawajuaga wale mtu anaanza hivi, anaanza kuomba hivi. Hajazungumza na Mungu, hajafanya nini? Ashaanza tu. Mambo mawili, kama hauna mashetani. Amini nakwambia, kama hauna mashetani, una shida kwenye doctrine. What is that? What happened to talking to God? What is lisali nakatika. Lisaa la pili. Haya, ulikuwa unaongea na nini na Mungu leo? Mungu ndo anayejua mioyo yetu. Kulikuwa na haja gani ya kuongea kama anaujua moyo wako? It's a communication. Where is common sense? Ukiroho hauondoi common sense. No, ukiroho hauondoi common sense. Na anytime unaposahihishwa kama hivi, unaanza kuona wanaokusahihisha ni kwa sababu wako mwilini. Kipimo kingine kwamba wadudu wameshakuingia. Wadudu wanakutafuna, husikii. You can't listen. Anasema hawaelewi mambo ya rohoni. Ya rohoni ndo hayo? No sir, no. Mambo ya rohoni yanaweza kuwa judged na watu wa rohoni. Au unajuaga wale watu ambao kila mkianza kuomba, muda wa kumaliza ukifika, yeye hawezi kumaliza. Anasema roho alikuwa, anasema sio mimi mchungaji, toka. Mtume Paulo anasema hivi, mkiwa kwenye nyumba ya Mungu, roho unabii akija juu yako, ukianza kutabiri, tabiri mpaka mahali fulani, nyamaza, mpe nafasi mwingine atabiri. Ukifika mahali fulani, nyamaza, mpe nafasi na mwingine atabiri. Anaongelea habari ya kutabiri, kitu ambacho tunajua utabiri sio jambo la akili, ni kitu cha Roho Mtakatifu. Ila anaagiza kwamba uwe na akili ya kujua wakati wa kunyamaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna order kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ina order. Nyumba ya Mungu ina order. Haujifanyii vitu kivyovyote. Wewe una kichaa au una mashetani? Nyumba ya Mungu ina order. Usiseme roho alinilemea. Roho hawalemei watu. Na akikulemea sisi tunaye, tutajua kwamba huyu ni roho. Mwambie mwenzako, we tukikuona eti roho roho hivi nisikilizeni watumishi wa Mungu. Kuna wakati hivi nguvu za Mungu zinatembea na kuna kitu cha Mungu kinamwangukia mtu kabisa hivi, pa anakuwa hana control na yeye mwenyewe. Yeah, it's very possible. Na mtu anaweza akaomba hapo mpaka kesho, na sio kwa nguvu zake. I know all those things. I know. Na nina encourage hivyo vitu. Lakini ukishaanza kufanya ndio utaratibu wako wa kila siku, hadi nyakati ambazo Roho wa Bwana hajakumove kufanya hivyo, what are you doing?
Kila maombi yakianza lazima waanze kupangalua viti. Ushers yao wamefanya kazi usiku mzima. Siku Roho wa Mungu akiwa juu yako wewe, sisi na sisi tunaye, tutajua. We will know kwamba this is the spirit. Likiwa ni fundisho potofu, tutajua hili ni fundisho potofu. Na kwa kweli tukiwa tunakwambia hivi na hausikii, tutakutoa kanisani. Pride ni kitu kibaya sana. Yaani pride ni kitu, pride. Mtu akiwa anaelekea kabisa hivi kuangukia shimoni, hatua yake ya mwisho ni pride. Kwa sababu ndo hata atakuwa anaingia shimoni hasikii. Kwa sababu shaweka kwamba yeye, nyie wote nyie hamumsikii Mungu. This is how you're going to die. Adui akiweka pride hivi moyoni, you are dying. You are dying. Ukiona pride imekuja, huwezi kupokea corrections. Huwezi kupokea masahisho. You're dying, my brother, my sister. Ndo unakufa hivyo. Kwa sababu kitakachokurejesha ni nini? Kama sauti zote zinazoongea na wewe, hadi za wapakwa mafuta unaona has make sense. Now, I'm saying this kwa sababu as a church tunalazimika kuhakikisha kwamba tunalindana tusiingize madoctrine ambayo sio mazuri kanisani. Shida hivi vitu vikiachwa, mtu mwingine ataanza kuona au hii ndio namna ya kuwa rohoni. Utaanza tu kukuta mshirika wako mwingine alikuwa na akili timamu tu kabisa na yeye. Alikuwa tu hivi mtu, utaanza kusikia naye mwingine tu, we, mbona ulikuwa tu hauna shida yoyote? Nini? Vitu viliachwa. Katoka hapo nashangaa mwingine unaanza tu kuwa na kanisa ulielewi. Acha Roho wa Bwana awe anazungumza ndani yako. Alafu kila anachozungumza ndani yako ndio unazungumza nje. Samueli wa pili 23 mstari wa pili. Anasema Roho wa Bwana alinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Si umeelewa ambacho nimekuwa nafundisha hili? Si andiko linaelezea wazi kabisa. Anasema Roho wa Bwana alinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Are you seeing? Unamwona Daudi? Daudi anasema Roho wa Bwana alizungumza ndani yangu. Alafu kila alichozungumza ndani yangu mimi nikakiweka kwenye kinywa changu. Maana yake nilizungumza kwa kinywa changu yale tu ambayo Roho wa Mungu alikuwa anazungumza ndani yangu, ambayo alikuwa anayavuvia ndani yangu. So kuna wakati nao kabla hujaanza kutoa ukiri wa imani na kuyaagiza mambo ya maisha yako yageuke kuelekea mwelekeo fulani, unasubiri kwanza mpaka upate inspiration ya neno ndani yako. Akinena ndani yako, kila anachonena ndani yako kiweke kwenye kinywa chako. You get this? Julius, unasikia? This is important. This is how we do it. Sasa mwingine anaanza tu, Roho wa Bwana hajanena ndani yake, anaanza tu in the name of Jesus. It is okay to do that. And I'm not saying there is no power in that. But I'm saying kama kweli tunataka kufika mahali pakuwa na ufanisi mkubwa na matokeo makubwa, lazima tuzingatie protocols, utaratibu wa kiroho wa kufanya vitu. Roho akinena ndani yako, anachonena ndani yako kiweke kinywani. I think ni Warumi sura ya 10 anaposema neno lile la imani tulihubirilo li karibu na wewe, moyoni mwako na kinywani mwako. Just to be sure, niambie ni mstari wangapi? Wa 8. Anasema neno la Mungu linapaswa kuwa kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako. So you wait until you receive an inspiration, then you speak. Sijui kama umeelewa jumla ya mahubiri yangu yote ndio nachoongelea hiki ni kitu kimoja tu. I'm talking about one thing tonight, today. Ndio sasa kwenye Kutoka sura ya 4 mstari wa 12 Mungu anamwambia Musa. Kutoka sura ya 4 mstari wa 12 Mungu anamwambia Musa, anasema hivi, nitakuwa pamoja na kinywa chako, nitakufundisha utakalo linena. Ni anapokufundisha cha kuongea na ukawa unakiongea, ndipo anakuwa pamoja na kinywa chako kuhakikisha ulichosema hakikosi kuleta matokeo. Kwa nini? Kwa sababu umesema ambacho amesema ndani yako. In other words, hali yako inaposikia yale maneno na yale matamko unapoyatoa, haisikii wewe ukiongea, inamsikia Mungu aliyeweka hayo maneno ndani yako. Anasema nitakuwa pamoja na kinywa chako. Watu wa Mungu, ni jambo la hatari Mungu kuwa pamoja na kinywa cha mtu. Maanake maneno ambayo huyu mtu anaongea hayapotei, yanaleta matokeo. Na namna ya kufika hapo ni kujifunza kupokea inspiration za Mungu ndani yako kwanza, ndo uanze kuzizungumza. Halazimiki kuback up maneno ambayo hajaweka moyoni mwako, hata kama jumla ya hayo maneno ipo kwenye maandiko. I believe utakuwa ni mtu wa hatari sana Mungu akiwa na kinywa chako. Think about it. Tafsiri yake ni kusema ukiongea wewe ni sawa na kwamba Mungu ameongea. Na hayo ni maisha ya ajabu sana. Na namna ya kujifikisha hapo ni kupunguza haraka ya kuongea, kujiongezea nidhamu ya kusubiri mpaka azungumze ndani kwanza. Ukishapata ufunuo juu ya jambo ndo unaliongea. Practice hivi vitu hata kwenye maisha yako ya kawaida. Mtu akisema naomba tuombe kuhusu jambo fulani, usianze tu Baba sasa ninakuambia kama ulivyosema, alafu ndo unatafuta hivi amesemaje kwenye maandiko. What is the hurry? Take your time. Kuna inspiration itakuja ndani yako hivi. Kuna inspiration itakuja ndani yako.
Kuna uvuvio. Imagine Mungu yuko pamoja na kinywa chako mzee. Think about that. Mimi ninaamini hivi ndivyo ambavyo nyimbo zinatakiwa kutolewa. Unaimba ambacho Roho amekuwa akiimba ndani yako. Kwa hiyo sound inakuwa sio utunzi wa akili, ni sound iliyoimbwa Sayuni, mlima wa Bwana. Katika Roho ukaidukua. Imagine unaanza kuimba wimbo ambao mtunzi wake ni Mungu. Kwa sababu mpaka unausikia ndani yako, maana yake wimbo haujatokea kwako, umetokea mahali. So you're singing what the heavens are singing. Sasa hizi ndo nyimbo ambazo zinakuja, alafu unashangaa wimbo unaweza kuishi miaka mia ngapi, bado una nguvu ile ile, kwa sababu haukutokea kwenye ulimwengu unao expire. Nyimbo nyingi sasa hivi zinafia njiani kwa sababu zimetungwa na akili. Sanaa ya muziki imeongezeka. Mnisikize watumishi wa Bwana, just get what I'm saying. It's very important. Saizi mtu hivi anakaa hivi kwa sababu Mungu amempa, yuko music oriented. Akili yake imekuwa wired in a certain way. Anaweza akatengeneza wimbo anytime anywhere. Ni gift Mungu amewapa watu. Lakini gift inatakiwa isubiri inspiration. Isubiri inspiration. Believe me, ukitukamatia wimbo ambao asili yake ni mbinguni, ukituletea hivi, unaweza usiwe miongoni mwa nyimbo ambazo ni zinaimbwa kiufundi hivyo, ila wimbo unaishi. Si mnazijua nyimbo ambazo tukiimba leo, huo wimbo umeimbwa vizazi na vizazi, unauimba leo una nguvu ile ile. Why? Kwa nini hau expire? Haujatokea kwenye ulimwengu unao expire. Kama ambavyo neno la Mungu hali expire. Hivi vitu tunavyovisoma leo miaka 2000 vimesomwa, vimehubiriwa na nguvu imekuwa ni ile ile. Kila wakati neno la Mungu ni jipya. Tunajifunza leo bado lina nguvu ile ile. Unaweza kusikiliza mahubiri leo yaliyohubiriwa miaka 100 iliyopita na unayasikiliza hivyo unasikia moto kwenye mifupa yako. Why? Ni neno. I told you the other day. Wewe leo ukitaka kutunga nyimbo, unaenda kufungua kitabu cha Zaburi, right? Zaburi zile mtu alifungua wapi? Yaani mpaka wimbo wa mtu unakuwa na nguvu ya kukupa wewe wimbo. Yeye aliimba akaandika, alafu wimbo wake umezalisha nyimbo elfu na elfu na elfu na elfu. Leo hii kuna Zaburi tukiitaja hapa, tutataja nyimbo nyingi sana zilizozaliwa kwenye ile Zaburi. Zote hizo zimezaliwa kwenye wimbo mmoja, kwa sababu Zaburi basically ni nyimbo zile, right? So how come yours, pamoja na kwamba umeitoa kwenye Zaburi, inakufa baada ya mwaka, ila Zaburi wewe ni wa milioni 7 kutunga kutokea kwenye hiyo Zaburi? Are you getting my reasoning? Ni kwa sababu kwako wewe ulichukua yale kama maandishi mazuri yanayokaa kwenye wimbo. Ulichukua lyrics. Hukupaswa kuchukua lyrics, ulipaswa kuchukua roho. Anasema naye aliposema nami, Ezekiel 2 mstari wa 2, si ndio? Roho iliniingia ikanisimamisha. Tunaposikiza nyimbo zako lazima tusikie roho ikituingia. Na ili tuisikie haitakiwi ishuke kutoka mbinguni, inatakiwa kuja na wimbo wako. I could go deeper with this thing on. Nyimbo zinakamatwaje katika ulimwengu wa roho? I have a message. Kwani si nimekuwa nafundisha hili jambo muda mrefu sana sasa hivi. Wimbo wako wewe hautakiwi utufanye Mungu ashushe roho. From where? Wimbo wako ulipaswa kuja na roho, kwa sababu neno la Mungu linapoenda mahali ndani yake linaenda na roho. Kwa kama wimbo wako ungekuwa umetoka Sayuni, usingekuja na taarifa nzuri za matumaini, ungekuja na roho ya hicho ambacho wimbo unasema. Haleluya. I said hallelujah. Mwambie mwenzako, chukua vitu Sayuni. Chukua vitu rohoni. Waimbaji tunashukuru kwamba akili zinaongezeka za muziki. Jamani, tupunguzeni utunzi. Ongezeni kudaka nyimbo. Kuna nyimbo ya kutunga na kuna nyimbo ya kupokea. Ni sawa kutunga, ni sawa kabisa. Ila ukipokea kutoka kwa Bwana ni kitu sana. Na unajua unaweza kukaa hivi ili kuandika, lakini kwa kweli hata katika kuandika kwako unamtegemea Bwana 100%. Kusema Baba, what is it? What is it? Show me, give me, give me, what is it? Show me. Then you pick from God. Pa, kitu kimekaa pale. Yeshua Hamashiach, Lion of Judah, Agune Chemba. Okay. Niambieni hapa, Agune Chemba maana yake nini? Siwaulize waimbaji kwa sababu sitaki kuwaaibisha, ukute na wenyewe kuna ambao hawajui Agune Chemba. Ila wewe unaweza na unasikia kabisa hivi unalia, unasikia kabisa hivi Agune Chemba. Hilo neno maana yake nini? You don't know the meaning of that song. Most of us hapa hatujui. Most of us hapa hatujui. How can a song, wimbo ambao hatujui maana yake unatupotezaje katika roho?
Ndio unaanza kuelewa kwamba jamani, haya mambo sio issue ya message nzuri. Ingekuwa ni issue ya message, tulipaswa tuzielewe nyimbo zote ndio tuzame nazo. Tunazamaga hadi ambazo hatujui. Nimekuuliza AI, AI, AI. Unakuta watu nusu saa AI, AI. What is AI? What is the message in AI? Hatujui. Nevertheless, pamoja na kwamba hatujui, tukianza hapa AI, tushapotea, tushaingia rohoni, safi kabisa, tumekutana na Bwana, tumeondoka. Kule Bwana tu aje. Hivi ulikuwa unasema AI, unaelewa maana yake? Nasema sidhani kama ni muhimu sana Bwana, madamu nimekutana na wewe. Wewe unatunga wimbo umejaa vina, mtu akiimba hivi mpaka unasema watu wanaandikaje? Yaani wimbo umeshona. Ila tunachoishia kusema ni kwamba huyu jamaa anaandika jamani. Hivi kwa unataka tu sifa ya kuwa ni mwandishi kwamba huyu jamaa anaandika. Hivi mtu anaandikaje nyimbo kama hizi? Where is the spirit? Kuna nyimbo hatuwezi kusema zimeandikwa vizuri, ila tunaweza tukakwambia zimetupa nini. Kwa sababu kila tulipoimba zilitufikisha mahali katika roho. What would you rather have? I would rather have both. Nitaandika kwa sababu Mungu ana utajiri wa vina, ila nitahakikisha zaidi ya maandishi yangu. I picked that thing from Zion. It's a sound from Zion. Sasa unaona, ili uweze kweli kuzipata nyimbo za namna hii, ndio hiki ambacho nasema punguza haraka. We nyimbo unaipatia nani Kariakoo? Uko zako Kariakoo pale unabishana na mtu, hamna bwana, 45,000 nyingi nishushie. Alafu nasikia secular moja inapigwa kule pembeni. Alafu nasema kitu unaichukua ile secular unaitwist twist kidogo tu hivi, tushapata gospel. Yaani imagine tuna gospel ambayo imetoka secular. Imagine tuna gospel inaimbwa lakini inspiration yake ni nini? Ni secular. Believe me, hakuna uhai. Waimbaji humu ndani waseme amen. Shida hili kanisa tuna akili nyingi za kujua makorokoro na kitu halisi. Mkitudanganya tunajua uongo. Tutawatia tu moyo kusema mtumishi. Watu wa hii nyumba mkiwa mnaandika nyimbo, jitahidini kuelewa fundisho. Nitakiwa kuwa naongea na kanisa zima, naongea na waimbaji. Eleweni fundisho, eleweni fundisho, eleweni fundisho. Issue sio watu kulia. Unaweza ukawaliza watu nje ya fundisho. Issue sio kutrend, unaweza ukatrend nje ya fundisho. Secular zina trend. Umesikia sentence ngumu sana hiyo. Kama ni kutrend, hata secular zina ustrend. Trend with the right message. Trend na message ya mbinguni, trend nayo. Sasa message ya mbinguni tunaijua, ikiwa sio ya mbinguni au ni ya mbinguni alafu ina umwili ndani yake, kwa sababu it's both true. Unaweza kuwa na message iko half cooked, kuna upande imeiva, kuna upande haijaiva. Ivisha message yako, ivisha. Ukipeleka hivi inatoka ni message. Na kuna watu wenye akili humu ndani, sio lazima uje kwa mchungaji. Kuna watu wenye akili tu humu ndani nzuri kabisa. Share nao, watakusaidia kujua kwamba mtumishi, mbona kama unaimba Torati badala ya kuimba neema. Trend with the right message. It's very important. Kiasi kwamba hata watu wasiokujua wakisikia message yako wajue hii mbona ni kama ni mtu wa nyumba fulani. Unatupa ugumu au basi. Trend with the right message. Jamani, saa hizi ni saa 6:30. Ukiniuliza nimehubiri asilimia ngapi ya ambacho nimejiandaa leo, nitasema labda asilimia 7 au 8 hivi au 9. Stories zimekuwa nyingi sana. Hivi leo nimehubiri nimesemaje? Nini? Justa, nimefundishaje? Mpe Justa mic. Wewe tulia hapo hapo, nitakwambia wakumpa. Hayuko mbali na wewe. Umeona hicho kiti cha pili ulichokikalia? Hicho hiyo hicho, sasa angalia viti vya upande wako wa huko. Hivi huko. Line hiyo hiyo utahesabu tu wa kwanza, wa pili, sawa? Karibu. Waebrania 13 mstari wa 5 na wa 6.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema. Amesemaje?
sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Amesemaje?
Sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Kanisa, yakalili hayo maneno vizuri. Amesemaje?
Sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Hayo ndio maneno ambayo Mungu ameyasema, right? Mstari wa 6.
Hata twathubutu kusema
Sisi sasa tunaanza kusema kwa kuwa tumemsikia yeye, kuna kitu anasema. Yeye amesema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa.
kabisa kabisa.
Na sisi tunasema kwa sababu tumemsikia yeye amesema. Sisi tunasemaje?
Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Utakuwa umeelewa? Kitu ambacho hakijakaa vizuri hapa ambacho labda hujakiona ni hiki. Yeye amesema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa. Ilipaswa na sisi tukianza sasa kukiri neno tusemeje? Bwana hataniacha kabisa wala hatanipungukia kabisa. Ndo kawaida ya mlokole wa kawaida. Anakariri ambacho Bwana amesema, afu anasema kile kile ambacho Bwana amesema. Lakini mtu wa Mungu hapa anatuonesha kwamba alichosema Bwana ni kwamba sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa. Na sisi kwa sababu ya alichosema tunathubutu kusema. Na tunapoanza sisi kusema, sio lazima tuseme neno kwa neno kama alivyosema yeye kwamba hataniacha kabisa wala hatanipungukia kabisa. Tutasema hivi, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Question. Mbona kama vile tunaongea tofauti na alichosema yeye? Sio tofauti, ni kwamba aliposema yeye sitakuacha wala sitakupungukia kabisa, tuliposikia lile neno kwenye tafakari zetu likatufikisha mahali pa kujua kwamba kwa sababu amesema hataniacha wala hatanipungukia, basi sitaogopa, mwanadamu atanitenda kitu gani? So ninachosema mimi ni ufunuo nilioupata kwenye alichosema yeye. Simrudishi maandiko, simrudishi neno kwa neno, ninamrudishia ufunuo. Are you getting what I'm saying?
Amen.
Ndio sasa utakuta tunasema hivi, tutafanya mambo makubwa katika huu mji kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Tutajaza viwanja vikubwa kwa mikutano ya Injili. Ndio utatukuta tunasema maneno kama haya kwamba bidhaa yangu itafika mpaka mikoani, mpaka wilayani, mpaka kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji.
Amen. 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 Amen.
Kwa nini tunasema hivyo? Ukituambia tukuoneshe neno la moja kwa moja tunaweza tusiwe nalo, lakini kwenye alichosema kuna ufunuo tumepata.
Oh yes. Woo!
Do I have a church in the house?
Amen.
Do I have a church in the house?
Amen.
Sema yeye amesema na mimi ninasema.
Yeye amesema na mimi ninasema.
Unamwona anasema tunathubutu kusema kwa sababu yeye amesema.
Oh yeah.
Tunathubutu kusema kwa sababu yeye amesema.
Oh yeah. Oh yeah.
Tunathubutu kusema kwa sababu yeye amesema. Tunasema sisi tutakaa juu ya magonjwa na udhaifu kwa sababu yeye amesema, kwa kupigwa kwake tuliponywa.
Amen.
Watu wa Mungu, ni kazi yako kuchukua alichosema na kukiweka kwenye maneno kama anavyokifunua ndani yako. Nataka nikupe dakika 2-3 uende uzungumze juu ya hali yako kama ambavyo Bwana amesema kwenye maisha yako.
Amen.
Una ufunuo gani ndani yako? Una ufunuo gani ndani yako? Una ufunuo gani ndani yako? Speak it out. Ramakosa takabalagadaba. Lamakosa malagadia bahanama. Nguvu haipo kwenye ukubwa wa sauti, nguvu ipo kwenye kuzungumza ufunuo, nguvu ipo kwenye kuzungumza rema. Zungumzisha hiyo biashara yako, zungumzisha huo mwili wako, zungumzisha watoto wako, zungumzisha ndoa yako, whatever it is that you want to say. Shatatatabaradaba. Wo mapora masataba. Yetelebo shilimahana maradia. Baba bako salamayada. Yeneme kosatakabalagada. Ramakosatana. Ramakato merepesipara. Ramamama kasobrahana malagadaba. Anasema mtu wa imani, he will have whatsoever he says.
Mtu wa imani atakuwa na anachosema, atapata anachosema, atakuwa na anachosema, atapata anachosema. Nenda useme unachotaka kuona, nenda ukiite, nenda ukiite, nenda ukiite, nenda ukiagiza kitokee ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka huu, ndani ya miaka miwili mitatu. Nenda ukiagize unachotaka kitokee, kitaje, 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 kitaje. Anasema mwenye haki atakuwa na anachosema. He will have whatsoever he says. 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 Oh. Oh. Oh.
Woo!
Oh.
Oh,
Oh. Unanyamaza, zungumza.
oh, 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 oh,
Nani anaijua hiyo? Don't we have anybody that can sing that song?
oh,
No, you're lying. Ramakosatakabalagadaba. Yelemokoshelimahana mayadaba. Lakatamayana mayadaba. Uongo. No, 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 no. Ramakosataba. Zungumza na hali yako, zungumza na hali yako, zungumza na hali yako, zungumza na maisha yako. Utakuwa na unachosema, utapata unachosema, utakuwa na unachosema, utapata unachosema, utakuwa na unachosema. Ramakoshatakabadabaya. Ranamakosetekedebela. Ramande kopokotakatagabalaga. Ranamakasotokodia. Nitakuwa pamoja na kinywa chako, nitakuwa pamoja na kinywa chako, nitakuwa pamoja na kinywa chako. Maneno yako hayataanguka chini, maneno yako hayatapotea. Unachosema kitakuwa, unachosema kitakuwa. Yataje, yaseme, yataje, yaseme. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh Ninayo hii ndoa.
Erana makasararaba.
Kufika mwezi wa 7, kufika mwezi wa 10, kufika mwezi wa 12.
Rekoshararabakos. Erana makos.
Ninayo haya matokeo.
Erarabakosa.
Ninayo haya matokeo.
Erarabakararaba.
Ninayo haya matokeo.
Sheriararaba.
Ninayo haya matokeo.
Rekosakata.
Ninayo, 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 ninayo. Ninayo, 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 ninayo.
Rekorarabakosararaba. Rekosharanamakos. Eranamakosakataya. Erakabaranamakosa. Rekobariaranama. Ninayo kwa jina la Bwana. Ninayo kwa jina la Bwana. Cheo ninayo kwa jina la Bwana. Cheo ninayo kwa jina la Bwana. Biashara yangu ninayo kwa jina la Bwana. Kazi yangu ninayo kwa jina la Bwana. Huduma yangu ninayo kwa jina la Bwana. Rekebera rabaya. Rekeberiaranama. Rekeberiaradosa. Rekebarianama. Shedebesakataya. Biashara yangu ninayo kwa jina la Bwana. Biashara yangu ninayo kwa jina la Bwana. Eterebesa. Ekeriaranama. Sheriaranamakosa. Rekeberiaranama. Rekeberiaranama. Mwaka huu ninayo, mwaka huu ninayo. Shererebakosa kataya. Eranamanterebe. Eranamashararaba. Eranamaseketa. Rekeberiaranama. Sheketeke. Aranamakosa. Eranamakosa kata. Erarabakosa.
Come on. You reign.
You reign, you ancient Zion King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne.
You reign.
You reign, you ancient Zion King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne.
Anasema tumbo la mtu litashiba matunda ya kinywa chake. Utakuwa na unachosema mwaka huu itakuwa vile vile kama unavyosema, vile vile kama unavyosema, vile vile kama unavyosema, vile vile kama unavyosema. Halitaanguka chini neno hata moja, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Naona ukipata matunda ya kinywa chako. Naona ukipata matunda ya kinywa chako.
Amen. Amen.
Naona ukipata matokeo ya maneno yako.
Amen.
Are you a believer in the house?
Oh yes.
Hallelujah. Now, beginning today, nyakati zako za maombi zigawanye, usiongee tu na Mungu. Anza kutabiri juu ya mambo yako. Anza kuyasemesha mambo yako. Nitaendelea kufundisha hili jambo Jumatano na nitaendelea kwa sababu we're just getting started into it. Confession ni major course kwenye shule ya imani. So I'm going to teach you with details and details and details and practicals also. Lakini nataka kuanzia leo kuendelea mbele, kila muda ambao unaupata wa kuomba, usiishie kuongea na Mungu peke yake. Geuka uzungumze neno la Bwana juu ya hali zako. It's very important. Mungu hata yazungumzisha mambo yako kwa niaba yako. Akikupa neno wewe, anataka hilo neno ukayaambie mambo yako. So if you go in that direction, you will see your life lifting every day. Sema ninainuka katika jina la Yesu. Ninaongezeka kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka.
Ninaongezeka kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka.
I am getting bigger.
I am getting bigger.
I am getting better every day.
I am getting better every day.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Njia yangu ni nuru iwakayo, inayowaka na kuwaka mpaka mchana mkamilifu.
Njia yangu ni nuru iwakayo, inayowaka na kuwaka mpaka mchana mkamilifu.
Ninaongezeka every day, kila wiki, kila mwezi, hakuna kurudi nyuma, katika jina la Yesu.
Ninaongezeka every day, kila wiki, kila mwezi. Hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu.
Watu wa imani waseme amen.
Amen.
Akubariki sana kwa kusikiliza somo hili. Unaweza kutu.